Habari za mchana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wetu bara Zanzibar, katibu mkuu, wajumbe wa kamati kuu, secretariat na wanachama wenzangu. Kwanza nichukue fursa hii leo ikiwa ni siku yetu ya kipekee sana kwa maana ya viongozi wakuu wa chama kufika rasmi ofisini kwenye ofisi zetu za makao makuu ya chama tukiongozwa na mwenyekiti wetu. Mara baada ya uchaguzi ambao umekuwa wa kihistoria kwa chama chetu hata katika nchi yetu, uchaguzi ambao umetufanya tumekuwa imara zaidi na sikalia ofisi ile kile kiti sawa sawa. Nitautumikia wajibu katika nafasi hii kwa akili zangu zote. Akili ninazo na uwezo ninao, maarifa ninayo na nitayatumia vizuri sana. Nitashirikiana na wanachadema wote wote wote. Kwa hivyo wanachadema wote tuwe na amani jamani. Hiki ni chama chetu. Hiki ni chama chetu. Kwa hiyo wanachadema wote msijisikie kukata tamaa, tuwe na amani wote. Hata kama timu yako kura hazikuwa nyingi, basi wote tuwe na amani, tutakijenga chama hiki pamoja. Adui yetu ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ofisi ya naibu katibu mkuu bara ipo wazi sasa, na naibu katibu mkuu bara yuko ofisini, na mimi na katibu mkuu tumejipanga vizuri, nidi tutakuwa wasaidizi wazuri. Na si mnajua msaidizi ndio huwa anafanyaga kila kitu. Bosi anakuwa hapo pale, lakini msaidizi ndio mashine yenyewe. Kwa hiyo mimi na naibu katibu mkuu Zanzibar tutafanya wajibu huu, na ninaamini wana Chadema na Watanzania hatutawaangusha. Nichukue fursa hii kuwatambua wajumbe wa secretariat, makatibu wa mabaraza sana. Wewe ni mzee wa heshima sana na unajua mimi ninakupenda mzee wangu. Ambao wamefika na wengine naona hawajaweza kufika. Nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wote wa kamati kuu. Tafadhali ninaomba msimame. Ninamuona mwenyekiti wa wazee Mama Susan, mwenyekiti wa kina mama Sharifa, mwenyekiti wa vijana Mahinyila, Mheshimiwa Lema, wajumbe wote wa kamati kuu, asanteni sana kwa kuwepo. Baadhi wametoa udhuru kwamba hawataweza kuwepo kwenye tukio hili la leo, wako nje ya mkoa, lakini niwashukuru sana wanachadema wote ambao mmeweza kuja kwenye hafla hii fupi ya kumpokea mwenyekiti na uongozi wote unapoingia leo katika ofisi zetu. Na wote ambao mnafuatilia kupitia mitandao na television mbalimbali, basi ndio mfahamu this is Chadema stronger together. Sasa nichukue fursa hii kumkaribisha katibu mkuu. Sasa huyu sio katibu mkuu wa zamani, huyu ni katibu mkuu mpya. Na ninawaahidi jamani, tumeongea na katibu mkuu, nimemwambia katibu mkuu, awamu iliyopita watu walikuchukulia poa sana. Walimchukulia Mnyika poa sana. Sasa tumeongea, nimemwambia sasa safari hii wewe utakuwa nje, kawashe moto. Kawashe moto. Kwa hiyo safari hii Mnyika, haya mambo ya ukarani huku mimi ninayaweza hayo, ninayamudu sana. Wewe niachie hiyo ofisi. Nenda kawashe moto kule nje. Kwa hivyo mabibi na mabwana, wanachadema na Watanzania wenzangu, naomba tupige makofi ninapomleta katibu mkuu mpya wa awamu hii, John John Mnyika. Karibu sana.